Superintendent Joseph Salvador Kate alikuwa ni mkuu wa polisi wilaya ya Moshi, sasa amehamishiwa wilaya ya Babati. Karibu sana kwa niaba. Anafuata DC Sande Samson Zalo, askari wilaya ya Moshi. Kwa tunawashukuru sana, msituchoke, tushirikiane kuweka manispaa ya Moshi na mji wetu uwe safi na salama, ili yale maombi yetu ya kuwa jiji ya viwanda na kadhalika Mheshimiwa Rais ayaone, kwa sababu ya utulivu. Hakuna maendeleo bila utulivu. Jana OCD alisema kwamba hakuna maendeleo bila kuwa patulivu. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Nafasi kwa niaba ya delegation hiyo, basi tumpe kiongozi wao ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi, ndugu Hamilton Matagi, kwa ajili ya kuwashukuru au kwa neno lolote kwa niaba ya wenzao. Karibu sana ndugu Matagi.
Ujumla kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania na kwa niaba ya mkuu wetu wa polisi mkoa hapa Kilimanjaro na wapiganaji wote, kwetu sisi ni hali moja ambayo tunaiona ya neema kwetu na changamoto kwetu kubwa kwetu kwa ajili ya kuwatendea haki wananchi wa eneo hili la Moshi na maeneo mengine, kama salamu kubwa kwa wapiganaji wote wa Jeshi la Polisi, kwa sababu haya hata sisi ni binadamu pia tunahitaji kupata vitu kama hivi ambavyo mmetufanyia leo hii. Hii ni salamu kubwa sana kwa wapiganaji wote Tanzania, kwa sababu wataona kupitia vyombo vya habari kwamba kuna mambo makubwa ambayo tukiyafanya wananchi wanathamini uwepo wetu. Kwa haya machache, tunawapenda sana na tutaendelea kuwapenda siku zote ya shughuli zetu. Tunapenda na sisi kunyanyuliwa kama hivi, kuitwa na wengine wanafuata. Tutawatendea haki, tunawaamini. Kwanza tunaamini kutokana na serikali ya awamu ya tano kwa matendo yanayowatendea wananchi. Hata sisi tunatakiwa tufuate hivyo kutokana na rais wetu wa awamu ya tano, rais wetu mpendwa, ambaye anayatenda kwa wananchi. Na sisi tukiwa huko chini tunaona hata hizo crime zinashuka, matukio yameshuka. Kwa hiyo tunachotakiwa, hata wale wenye uteuzi wa rais wafanye kazi kubwa, kwa sababu rais mwenyewe anatenda kama mwenye mali. Tuko na nyinyi pamoja, tunawapenda sana na tutaendelea kuwapenda na tutawatumikia kwa nguvu zetu zote. Hizi ni salamu zetu kwa kuwapenda na kuwatumikia kwa nguvu zetu zote. Tutumieni wakati muwezao. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana.